Kabiliana na ugumu wa kiasi gani tactically kutoka kwa Rulani kesho?
Rulani ni mwalimu ambaye ametuonesha kwamba yeye anafuatilia mpira, yani anafundisha na kufuatilia mpira. Hajafanya kwa bahati mbaya kuwafahamu Young Africans, amefanya vile kwa sababu anajipa homework nzuri ya kuweza kuwafanyia follow up na kuweza kuwafuatilia waweze kufahamu kwamba wao ni sehemu ya matokeo ya lazima ya Young Africans na wao wanawajibika kucheza kwa ubora mkubwa dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo nafikiri amejipa hiyo homework na amefanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Okay, sawa sawa. Mwisho kabisa, Young Africans, taarifa ambazo zimekuwa na mjadala mkubwa ni za majeruhi pamoja na kile ambacho alikizungumza kocha Miguel Gamondi kwamba hakuwa amewaona Aziz Ki na Diarra mpaka amekuja kwenye presi, ikiaminika kwamba walifika leo asubuhi. Unadhani hii kwa kiasi gani inaweza ikawaathiri Yanga kwa kujumlishia na hao wachezaji watatu ambao inaonekana kama wana hatihati, Pacome Zouzoua, Khalid Aucho, Yao Kouassi na wachezaji wengine? Nini ambacho labda Young Africans wanapaswa kukifanya, au kwako na wewe unaamini mind game kama ambavyo watu wengi wanafikiri?
Of course, mimi naamini hivyo. Yaani kwenye mechi ambayo Diarra yupo haumwi. Haya ni ngumu sana kumuona nje. Kwenye mechi ambayo Aziz Ki yupo haumwi. Hata kama amechoka atatakiwa apambane kwa ajili ya kuibeba timu. So mimi naamini hivyo. Naamini watakuja kupambana kwa ajili ya kuibeba timu zaidi. Na naamini wanayo nafasi ya kucompete kwa ubora ule ule na wakaweza kutengeneza performance yao zoeleka kama ambavyo imekuwa ikizungumzwa.
Mimi nikushukuru sana Nathan Tupete. Kila kheri.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya